Apostle.
Mama huyu alitafuta mtoto kwa miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5 kwenye ndoa bila mtoto.
Alisimangwa kwenye familia kwamba ni mzuri lakini hazai.
Oh.
Lakini alipofika hapa akapata neno la kinabii.
Alipofika hapa nikamtabiria.
Ukamtabiria, ukamwambia majira kama haya utakuwa umepakata mtoto.
Ehe. Ehe.
Leo amekuja amepakata mtoto katika jina la Yesu.
Ninashukuru Mungu nimeona mtoto wangu. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyotenda juu ya maisha yangu kupitia madhabahu haya.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilifika katika madhabahu haya ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 11 2020.
2020.
Ndiyo.
Ndio.
Nilikuwa mgonjwa wa kichwa, tumbo alikuwa linasumbua, lakini pia nilikuwa nahitaji mtoto.
Ehe. Ndio.
Nilisumbuliwa na kichwa 2019 mwezi wa 8, nilikuja kupona 2021 mwezi wa 5 katika madhabahu haya.
Uliponaje?
Kichwa kilikuwa kinaniuma sana, wadudu walikuwa wanatembea kichwani, lakini huwezi kumwona mdudu.
Wadudu wanatembea kichwani, lakini huwezi kumuona mdudu.
Ndio. Ndio.
Ikakusababisha hali gani hiyo hali?
Kichwa kilikuwa kinakufa ganzi, hakuna saa kiumi, usiku na mchana nilikuwa nateseka.
Nywele, ulikuwa na nywele kipindi hicho?
Nilikuwa nasuka, ikafika wakati nilienda kunyoa kipara kabisa.
Ili wadudu kuwaondoa wadudu.
Kashauriana na mume wangu kwamba tukinyoa hivyo labda tuona wadudu wametembea na wadudu gani.
Kama mtaona wadudu baada ya kunyoa
Ndio. Hapakuwa na mdudu haonekani, lakini wanatembea.
hawaonekani, lakini wanatembea.
Ndio.
Ehe.
2021 mwezi wa 5 nilizidiwa sana. Ilikuwa ni Jumapili ya pili tarehe 2, sitasahau.
Tarehe 2, tarehe ngapi?
Tarehe 2 mwezi wa 5 2021.
Ndio.
Sikutegemea maisha yangu kama ningesimama tena. Nilizidiwa sana na kichwa. Ilifika saa 4 usiku, mume wangu alienda kutafuta dawa.
Sijali, jitie nguvu kwa Yesu. Ehe. Sijali. Wewe kana kutafuta dawa.
Lakini maumivu ya kupungua. Nilikuwa natetemeka, ilifika saa kakusanyia mashuka yote, lakini haikusaidia. Nilikuwa nasikia baridi, lakini ukinigusa ni wa moto sana. Nikamwambia pakikucha nipeleke kwa Nabii Frank ndio nitakapopona mimi. Palipokucha asubuhi Jumapili tulikuja ibadani, sikuweza kufanya chochote, nilizidiwa sana. Wahudumu walinileta kwa baba, aliniombea, ndipo nilipopona.
Ukapona.
Ndio.
Mpe Yesu makofi, atosha makofi. Ndio.
Miaka 5 kwenye ndoa bila mtoto.
Ilikuwaje miaka 5 hiyo?
Nilikuwa naumwa, sioni siku, nilikuwa nakaa tu hivyo hivyo kila siku nakuumwa tumbo na kiuno. 2019 ndani ya mwaka mzima niliona siku mara 2 tu ndani ya mwaka mzima. 2020 ilifika mwezi wa 5 ndo nikaona siku. Nilienda hospitali, walipima, niambia upande wa kushoto ina uvimbe wa majimaji. Lakini sio sababu ya kutokuona siku, nakuwa na maumivu makali. Nilikata tamaa jumla. Nilisema sana, ilifika saa akasema nimemloga ndugu yangu, haiwezekani sizai, nakaa navalishwa, napendeza, sifukuzi kwenda nyumbani kwetu.
Ehe. Sijali. Kuna mtu mmoja pia naye anapata nguvu kwa kupitia ushuhuda wako. Kuna mwingine ambaye anasema yuko anapita naye mapito kama haya, anapata nguvu sahihi, naye anaona mlango wake. Ehe. Baadaye ulipokuja kwenye ibada.
Nakumbuka ilikuwa ni Jumatano ya mwisho kuelekea mwezi wa 12 kuingia 2021 sasa.
Ehe.
Baba alinipa unabii, alisimamisha akaniambia, dada, watoto wako wako wapi? Kwanza niliuliza umeolewa? Nikamwambia ndio. Watoto wako wapi? Nikamwambia sina mtoto. Akaniambia kwenye kizazi chako umewekewa kitu kama mfuko kuzuia usipate watoto. Wakati wa hospitali nimeambiwa ovari ya kushoto na uvimbe majimaji. Baada ya hapo baba aliniombea, aliniambia utajisaidia.
Wako.
Piga makofi kwa Yesu.
Ilifika Alhamisi asubuhi, sio kawaida yangu kwenda uwani saa 12, lakini nilienda kujisaidia kitu cha ajabu.
Ilikuwa ni Jumatano Alhamisi asubuhi baada ya kutoka Jumatano kwenye ibada.
Ndio. Ndio. Nilijisaidia vitu vyeusi kama sumu nyeusi ile ya beti, ule unga wa ndani.
Ile simu ya beti ile unga wa ndani baada ya kukupa unabii huo.
Ndio. Ndio. Haikupita siku tatu, mzunguko wangu wa mwezi karudi kama kawaida.
Makofi kwa Bwana Yesu.
The prophetic word.
Yes.
Sema the prophetic word.
Prophetic word.
Neno la kinabii. Yaani ukishapewa hilo neno, ni sindano ambayo inaingizwa kwenye, ukichomwa inaenda kule ambapo kuna chanzo. Angalia, ukaambia kuna kitu kiko kwenye tumbo lako. Nikamwambia kitatoka. Ikishatoka ndo mwanzo wa kupata watoto wako. Jumatano Alhamisi anajisaidia kitu kama sumu nini?
Yes.
Nyeusi kama nini?
Sumu ya pete.
Kama sumu ya betri. Endelea.
Baada ya hapo niliendelea kuja ibadani. 2021 mwezi wa 8 ulinipa unabii, uliniambia wakati wako umefika.
Wakati nakupa Jumatano ilikuwa 2000 na ngapi?
Ilikuwa 2020.
Okay, kwa hiyo 21 nikamwambia wakati wako umefika.
Ndio. Nilipata ujauzito lakini baadaye uliharibika.
Oh.
Sikukata tamaa.
Point. Point. Sikufanyaje?
Sikukata tamaa.
Sikufanyaje?
Sikukata tamaa.
Na kweli hakukata tamaa, alikuwa anakuja kwenye ibada.
Niliendelea kuja ibadani. Baba aliniambia wakati upo utawapakata watoto wako. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 8 baba alinipa unabii.
Tena.
Ilikuwa kongamano la ardhi. Aliniambia nilikuona katika roho ukiwa umebeba mtoto wako mgongoni ukiwa unaletea zawadi.
Yes.
Hapa anasimama kabisa. Sasa mpaka nasikia machozi ya furaha. Na hatimaye leo
Mwezi ule ukiisha nilibeba mimba.
baada ya unabii huo, mwezi uliofuata
Ndio. Mwezi ule kuisha wa 7.
huo mwezi wa 7 ukabeba mimba.
Ndio. Ndio.
Oh.
Ilipofika miezi 3 usiku niliota kwamba mimba imeharibika. Jumatano nikaja ibadani, nilikuwa usiku wa kuamkia Jumatano. Ukanipa unabii tena, ukaniambia unaona nataka kuharibu mimba yako.
Oh.
Ukaniombea. Kweli nilikuwa na maumivu makali sana kwenye ibada nilipokuwa nimekaa. Ukaniombea ile aliisha. Nilipokuwa na miezi 9 kasoro, ukanipa unabii tena, ukaniambia kuna mtumishi ameona taarifa juu yako sio nzuri. Naona siku ukiwa unajifungua shetani anaweka mtego utamuua mtoto. Na kweli siku naumwa uchungu, nilifika hospitali mapigo ya mtoto hamna kabisa. Nilipofika walimpima cha kwanza mapigo ya mtoto, wakasema mapigo yako chini sana. Na ni kweli. Wakaniambia tuna namna ya kumsaidia mtoto wako, itabidi tukuwaishe operation. Baba, ishara niliona kile ulichoniambia. Nimefikishwa operation, madokta wote hawapo.
Madokta wote hawapo.
Kuna nesi mmoja akawa anapigia simu akambia tumechoka. Nikamwambia Mungu, unajua ni ishara ndogo baba aliyoniambia.
Kasema na ishara ndogo ambayo baba aliniambia itatokea, lakini nitajifungua mtoto wangu.
Ndio. Baada ya hapo madokta walikuja walinifanyia operation. Kweli mtoto alikuwa anaelekea kuchoka, alilia kwa sauti ya chini sana. Ninashukuru Mungu, nimeona mtoto wangu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nasikia kufurahi pamoja nawe. Nasikia machozi ya furaha sababu umefanya.
Mshukuru Mungu. Udada muda wote wa ibada, mapito yote, anakuja hapa, anasema huko mtaani, unaenda kwa yule nabii, mbona hakusaidii? Mbona hupati mtoto? Lakini hakuwahi kusikiliza neno likaingia kwenye moyo wake. Bali alitazama nilichokuwa namuelekeza. Kuna wengi hapo mmekata tamaa mkarudi nyuma. Lakini huyu hakuwahi kurudi nyuma. Pita kote kule. Akamhesabu Mungu kuwa mwaminifu. Leo yuko amempakatia mtoto wake. Nilimpa unabii, nikaendelea kulinda unabii wake kwa maombi na unabii mwingine. Mpaka leo mtoto anapakatiwa. Huyu dada ndio nilikuwa namsemea Jumapili iliyopita. Nilikuwa namtaka mtoto wake kwa sababu cheki, angalia, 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 angalia. Unajua unapompenda Mungu na kuonyesha hatua kumpenda Mungu, naye Mungu onyesha hatua ya kukupenda.
Oh yes.
Huyu dada juzi alikuwa siku ngapi nilipigia simu lini?
Ijumaa.
Nilitoa juzi Jumatano oda kwamba ilikuwa Jumatano nilitoa oda kwamba nitafute. Sababu niliona bado wale wachawi wanaopambana na huyu dada. Niliona wakitaka tena bado kumchukua mtoto. Nikatoa nini? Agizo Jumatano kwamba aje Jumatatu. Anitafuta kwenye simu, akanitafuta nikamwambia njoo. Shetani hawezi fanikiwa hapa.